Mtazamaji, tusonge mbele. Hali ya taharuki ilitanda mjini Kapenguria ya kaunti ya Pokot Magharibi baada ya wakaazi kutoka maeneo kadhaa ya kaunti hiyo kuandaa maandamano ya amani na kuwasilisha malalamishi yao kwa kamishna wa kaunti na serikali ya kaunti, kile walichotaja kama kutohusishwa katika shughuli za kukodishwa kwa mashamba yao kwa wawekezaji wa kibinafsi. Hayo yakijiri, wakulima wa mahindi katika eneo la North Rift wameelezea hofu yao ya kupata hasara kutokana na mvua kubwa inayozidi kushuhudiwa katika maeneo hayo. Huyu hapa ripota wetu Macharia Mbugua na mseto wa taarifa hiyo.
Wakazi hao kutoka katika maeneo ya Kanyerus, Orwa na Kujit, Endo na Katikomor waliandamana moja kwa moja hadi katika afisi za kamishna wa kaunti na baadaye hadi katika afisi za gavana na bunge la kaunti hiyo ya Pokot Magharibi, wakidai kwamba mashamba ya jamii almaarufu katika maeneo hayo yamekodishwa kwa mashirika ya kibinafsi pasina wenyeji kuhusishwa.
Naomba sana watu wa dunia wenye wanadili na maneno ya haki wakuje watusaidie. Shida yetu iko na Kuchit na hiyo imepitia chief.
Problem yetu iko raia, iko ofisi ya county commissioner. And that is why we are complaining always ya kwamba president afanye kazi Kenya hii. It's not the president. It is these people who represent the president katika counties.
Hayo yakijiri katika kaunti jirani ya Elgeyo Marakwet, baadhi ya wakulima wanaoishi karibu na msitu wa Kaptagat walinufaika na mradi wa kupewa ng'ombe na maziwa, miche ya avocado na kahawa kutoka kwa mashirika ya kuhifadhi mazingira katika mpango unaolenga kupunguza utegemezi wa misitu kama kitega uchumi miongoni mwa wakaazi wanaoishi karibu na misitu.
Kwa hivyo tunahimiza kila mkulima kwa hii mradi aweze kuwa na sehemu ya avocado, aweze kuwa na pia na sehemu ya ng'ombe ili aweze kuinua nini? Kuinua mapato.
We have also encouraged the farmers to adopt coffee in the valley, the Hanging Valley, and in the rest of and tea for this region, for highlands.
Kwingineko, wakulima wa mahindi kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wameelezea hofu yao ya kupata hasara kutokana na mvua kubwa inayozidi kushuhudiwa katika maeneo hayo huku msimu wa kuvuna ukikaribia.
Kwa saa hizi tuna mvua mingi, ningependa wakulima wakivuna mahindi wakuwe very cautious ili mvua isinyeshe ndani mingi iharibike. We want to minimize losses za kuoza. Unajua mbegu ukivuna ikioza hautapata mapato.
As population grows, there is a lot of pressure on land. So we want farmers to be able to adapt new technologies, to be able to get good, very good yields in a small area.
Macharia Mbugua, NTV.